Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, limadha kana lilmuslimina makanatun fi janubi Afriqiya? Ndugu yangu Muislamu, kwa nini basi Waislamu kuwa na hadhi na heshima na thamani na kuwa na nafasi katika nchi ya South Africa? Lamma saalna hadha sual, sisi tulipouliza suali hilo, kwa nini hata mabango ya barabarani kutoka Johannesburg kuelekea Pretoria, mabango makubwa kabisa yameandikwa la ilaha illa Allah, mengine yameandikwa Muhammadun Rasulullah. Kwa nini iwe hivyo? Tuliuliza tukajibiwa na wenyeji wetu, lianna almuslimin kana lahum dawrun adhim fi tahriri albaladi wa muharabati alunsuriyya. Jawabu tuliambiwa kwa sababu Waislamu katika nchi hiyo walisimama kidete kabisa katika kumunga mkono Rais Nelson Mandela katika kuupiga vita ubaguzi na vile vile unyanyasaji wa aina mbalimbali, na katika kuigomboa nchi kutoka katika mikono ya wakoloni. Kwa kuwa Waislamu hawakuwa nyuma katika hilo. Naam, qama almuslimun qiyaman adhiman ma'a ar-rais Nelson Mandela katfan bikatfin wa yadan biyadin. Walisimama Waislamu kutekeleza wajibu wao kama Waislamu wa South Africa katika kumunga mkono Rais Nelson Mandela. Walisimama naye mkono kwa mkono, bega kwa bega, mpaka kuhakikisha ukoloni unaondoka na hatimaye nchi ile inapata uhuru wake. Ikhwata al-Islami wal iman, hii ndiyo sababu kubwa miongoni mwa sababu iliyopelekea Waislamu wenzetu kuheshimika mpaka hivi leo katika nchi ya South Africa. Sote tunakumbuka katika mazishi ya Nelson Mandela, miongoni mwa waliopewa nafasi ya kuongea mzee wa Kiislamu mwenye asili ya Kihindi alieleza, MC alimuelezea kuwa huyo alikuwa bega kwa bega na Nelson Mandela katika kutafuta kugomboa nchi na kupiga vita ubaguzi. Aliongea kama Muislamu na kutoa salamu zake mbele ya jeneza ya Nelson Mandela. Ndugu zangu Waislamu, nchi ya South Africa inafahamika jinsi ilivyopitia katika kipindi kigumu cha unyanyasaji, ubaguzi, mateso aina mbali mbali. Tulipokwenda maeneo ya Soweto, tulionyeshwa yale maeneo ambapo ndipo yalipotokea mauaji. Hata mwanafunzi mwenye umri wa miaka 4 au mpaka 5 kama sikosei alipigwa risasi, na picha ya mwanafunzi yule walimbandika pale katika eneo la kihistoria, akibebwa na mwanafunzi mwenzake mkubwa kidogo kuliko yeye. Eneo lote, historia yote iko pale, na namna Mandela alivyosimama kidete katika kupiga vita dhambi ya ubaguzi. Ndugu zangu Waislamu, ambapo tulijaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutembelea nyumba yake maeneo ya Soweto na hata kushuhudia mahakama iliyomhukumu rais yule kuwa jela miaka kadhaa. Alikuwa ni rais wa ajabu sana. Pamoja na kukaa kipindi kirefu sana gerezani, alipotoka aliwaambia watu wake, hakuna kulipiza kisasi, tuwe tuna moyo wa kusamehe.
Na ndio maana South Africa katika nchi zote za Afrika leo hii inaongoza nambari moja kwa maendeleo na kwa miundombinu mbalimbali. Aliwaambia watu wangu, najua hamuna uwezo wa kupambana na wazungu, mtamalizwa na historia itawafuta. Mimi nasema someni kwa wingi ili mpambane nao kielimu. Ndugu zangu, wanawazuoni mbalimbali walimwelezea Mandela kwamba alikuwa na sifa nyingi sana za Kiislamu. Alibakisha shahada. Al-Sheikh Al-Doktor Al-Allama Aidh Ibn Abdullah Al-Qarni hafidhahullah alimwandikia barua ya kumwambia hakika una wasifu mbalimbali aliyotuagiza tujipambe nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili upate usalama mbele ya Mola wako. Aliposoma barua yake alicheka na akaikunja kunja barua na kuhifadhi katika kumbukumbu zake, na hatimaye kufa hali ya kuwa si Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, dhambi ya ubaguzi ni dhambi nzito kabisa. Ubaguzi unaweza kuleta chuki na unaweza ukasogea zaidi ukaleta uadui, ukasogea tena ukaleta uhasama, ukaleta uhasama, hatimaye ukaleta ukatili na mauaji na mateso mbali mbali. Kwa hivyo jawabu la swali letu la Ijumaa iliyopita, kwa nini Waislamu wanakwenda kwa mapana na marefu? Kwa sababu historia inaonyesha walikuwa wana mchango wao katika kuhakikisha nchi yao inapata uhuru na ubaguzi unatoweka. Ikhwata alislami wal iman, laysa lilmuslimina dawrun adhimun fi janubi Afrika faqat. Waislamu hawakuwa na mchango katika nchi ya South Africa peke yake. Bal antum ta'lamuna jayidan ma wujida lilmuslimin min taqdirin wa makanatin fi baladi Rwanda fi am 1994. Mwaka 1994 katika nchi ya Rwanda, katika mauaji ya kimbari, genocide, sote tunafahamu ya kuwa heshima ambayo Waislamu wenzetu walipata katika nchi ya Rwanda. Nchi ya Rwanda walikabiliwa na suala zima la ubaguzi. Ajabu kwamba hata Afrika sasa hivi ni mabingwa wa ubaguzi tumekuwa. 1994 watu wengi wasiokuwa na hatia wameuawa. Sisi tulikwenda katika nchi ya Rwanda kidawa, tulijionea, na hata mamlaka husika ilitupa ruhusa kuingia na kamera zetu na vyombo vyetu kurekodi mafuvu na matukio mbalimbali ya kihistoria ndani ya jengo lile. Ndugu zangu, antum taalamuna annahu lam yahduth min qibali almuslimin ayu qital, bal kana mafarru an-nasi almadhlumin ad-du'afa ila amakin almuslimin wa ila buyuti arrahman ila almasajid. Historia yaonyesha nchini Rwanda katika mauaji ya kimbari Waislamu hawakuchangia na hawakuwa na mchango katika mauaji yale, bali ilifika pahala kimbilio la watu maskini, kimbilio la watu wanyonge, kimbilio la watu waliodhulumiwa wanaokabiliwa na mauaji hatarishi kabisa, kimbilio lao ilikuwa ni kwa Waislamu na mpaka katika nyumba za Allah, misikiti. Tuliona baadhi ya maaskofu namna walivyowadanganya watu wao, njooni hapa pana usalama, na kuwafungia wenzao katika kanisa na kuwaua. Na sisi tuliingia katika kanisa hilo na tuliona mafuvu kadhaa yakihifadhiwa ndani ya kanisa kama kumbukumbu. Walaysa hadha fahasab, bal la yakhfa ala an-nas juhud al-muslimin fi am as-sittinat fi baladina hadha fi Tanzania. Sote sisi tunafahamu na hili halijajificha kwa Waislamu, miaka ya 60 katika kutafuta uhuru wa nchi yetu hii ya Tanzania, haithu waqafa ajdaduna wa abauna min almuslimin yadan biyadin wa katfan bikatfin ma'a ar-rais al-awwal libaladina hadha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Miaka 60 katika kuusaka na kuutafuta Uhuru wa nchi yetu, sote tunafahamu ya kuwa mababu zetu Waislamu, wazee wetu, mababa zetu na mababu zetu walisimama kwa mkono kwa mkono, bega kwa bega katika kumtanguliza na kumuunga mkono Rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Bal ana astati'u an aqula lakum inna alladhi harrara biladana min al-unsuriyyati wal-istimar 99% kunna nahnu al-muslimun. Bali mimi naweza nikasema waliougomboa nchi hii ya Tanzania kutoka katika mikono ya wakoloni na hatimaye miaka 61 kupata uhuru, asilimia 99 tulikuwa sisi Waislamu. Wa ilaika al-ihsaiya. Hivi sasa nataka upokee sensa na tathmini iliyofanywa na wasomi wa Kiislamu ndani ya nchi yetu hii. Wazee walioanzisha vuguvugu la kusaka uhuru miaka ya 60. Taban jopo lilikuwa ni kubwa sana, lakini wale ambao walikuwa mstari wa mbele, wale ambao ndio walikuwa katika wale matop, siwezi kusema top 10, naweza nikasema ni zaidi ya top 10. Wa kwanza Mzee Abdallah Shomari aliyekuwa akipatikana wakati huo mtaa wa Tandamti nyumba namba 3. Wa pili Mzee Nasor Kalumbanya alikuwa akipatikana Simba Street. Wa tatu Mzee Said Chamwenyewe alikuwa akipatikana Agrey na Kongo. Wa nne Mzee Mtoro Ali alikuwa akipatikana Mahonda Street. Mzee wa sita Julius Kambarage Nyerere alikuwa akipatikana maeneo ya Pugu Sekondari. Wa saba Mzee Saidi Chaurembo alikuwa akipatikana Kongo na Mkunguni. Wa nane Mzee Jumbe Tambaza alikuwa akipatikana maeneo ya Upanga. Wa tisa Mzee Sheikh Suleiman Takadiri alikuwa akipatikana baina ya mtaa wa Mafia na Swahili. Wa kumi Mzee Dosa Azizi alikuwa akipatikana Somali Kipande. Wa 11 Mzee Mshume Kiate alikuwa akipatikana Tandamti. Wa 12 Mzee Juma Sultani Kichewele alikuwa akipatikana karibu na kanisa dogo pale Kariakoo. Wa 13 Maalim Shubeti alikuwa akipatikana mtaa wa Masasi na Likoma. Wa 14 Mzee Rajab Simba alikuwa akipatikana Kiungani Street. Wa 15 alikuwa Mzee Waziri Mtonga alikuwa akipatikana mtaa wa Kilosa Street. Wa 16 alikuwa Mzee Mwinjuma Mwinyikambi alikuwa akipatikana Mwananyamala. Wa 17 alikuwa Mzee Maxim Bwana alikuwa akipatikana Agrey na Kongo. Wa 18 alikuwa Mzee Usia Omari alikuwa akipatikana Shungwi na Kisarawe Street. Na wa 19 alikuwa Sheikh Isa Nasiri alikuwa akipatikana maeneo ya Bagamoyo. Madha taallamtum min qibali hadhihi alihsaiyat? Suali sasa nikuulizeni ndugu zangu Waislamu, kupitia katika idadi hii ya wale walioanzisha vuguvugu la kusaka uhuru, idadi kubwa mmejionea na mmesikia wenyewe, nini mnajifunza ndugu zangu Waislamu? Je, juhudi hizi za wazee wetu zinafahamika? Zinakumbukwa? Mchango mkubwa kabisa walioutoa, je, unatusaidia sisi watoto wao na wajukuu zao hapa tulipo? Pamoja na wingi wao, asilimia 99 naweza nikasema walikuwa ni wao, hawakuwa na sababu ya kuwabagua ndugu zao upande wa pili wa Kikristo, bali waliungana kwa pamoja kumpiga vita adui, na hawakusita kumtanguliza kijana wao Julius Kambarage Nyerere, kwa kuwa ndio alikuwa msomi na alikuwa hodari. Waliona kwamba wamweke mbele yeye ndio awe msemaji wao na kiongozi wao, pamoja na kwamba wao ni wazee wake, na hatimaye hata kumkabidhi na kumchagua kuwa nahodha wa kuendesha nchi. Waislamu tuna historia kila pahala, sio South Africa peke yake, wala sio Rwanda peke yake, Sio Msumbiji, Msumbiji, Mozambique. Jina asili yake unaambiwa ilikuwa ikiitwa Musa bin Biq. Musa bin Biq ikabadilishwa ikaitwa Mozambique. Kule nako Musa bin Biq alikuwa na habari nzito sana katika kuchangia nchi ile, ambapo Msumbiji Waislamu ni asilimia kubwa kuliko dini zingine zilizosalia. Waislamu, historia hata kama itafutwa maksudi, historia bado haiwezi kujificha na kufutika. Itafutika na kufutwa katika madaftari na makaratasi, lakini bado itaendelea tu. Wino wake ni mkali sana, hakuna anayeweza kufuta. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, mimi na nyinyi ni mashahidi katika hotuba mbalimbali ya rais wa kwanza Mwalimu Nyerere, maeneo mengi akielezea katika vuguvugu la kuusaka uhuru, akisema ya kuwa wazee wa Kiislamu kuna kipindi katika kuomba sasa inafika pahala sasa jitihada zinagonga ukuta, inabidi sasa watu waelekee kwa Mungu. Sasa walikuwa wanafunga na yeye alikuwa akifunga nao. Fika sehemu alichekesha sana katika hotuba yake hiyo, anasema kichwa kikauma sana. Unajua sisi funga yetu ni full time, hatuna part time sisi kama wenzetu. Kwa siku hiyo alifunga full time, kichwa kikauma sana. Nikasema jamani, hata aspirini siwezi kupata. Wakaba subiri, sasa hivi utapona tu, kwa sababu muda wa futari umefanyaje, umekaribia. Kwa hiyo hizi ni juhudi na Tanzania inatakiwa kuzithamini na kujua mchango wa Waislamu katika kusaka uhuru katika nchi yetu hii. Ikhwata alislami wal iman, muassisu biladina hadhihi haramu alaina thalathata umur, waasisi wa nchi yetu hii wametuharamishia mambo matatu. Sote tunajua wametuharamishia mambo matatu katika ubaguzi. Wametuharamishia ubaguzi wa kidini, wakatuharamishia ubaguzi wa kikabila, wakatuharamishia ubaguzi wa kirangi. Na sote tunafahamu ya kuwa miongoni mwa mambo yaliyofanya taifa letu kupiga hatua, na Allah nikiwa ndani ya nyumba yake tukufu endelee kupiga hatua, iwe mfano katika Afrika hii, tuseme amin. Kwanza wazee waliona wapambane na suala la ubaguzi, kwa sababu ubaguzi ndio uliogharimu nchi nyingi sana, na ubaguzi hivi sasa taratibu imeanza kujipenyeza katika nchi yetu hii, dhambi ambayo tumeharamishiwa na Mungu mwenyewe. Lakini hata waasisi wa nchi hii siku zote kelele zao, hotuba zao, mahubiri yao walikuwa wakizungumzia dhambi ya ubaguzi. Tunaposema ubaguzi wa kidini, hii ina maana kuwa Tanzania kuna dini zaidi ya moja. Hivyo isije dini moja ikajiona yenyewe ndiyo yenye uhalali kuliko wenzao. Hii ndio maana yake, tusibaguane kidini. Na mimi ninaamini kabisa Waislamu hatuna tabia ya ubaguzi, na kama tupo basi tuko wachache, na wachache mimi nawahusia wachane kabisa na tabia ya ubaguzi, ni tabia mbaya sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipotumwa akaona Makuraish wanaleta ubaguzi wa hali ya juu. Siku ya kwanza Bilal ibn Rabah anapanda juu ya Al-Kaaba kuadhini, mwanaume wa kwanza kupaisha sauti yake kwa adhana angani bila kutumia umeme wala spika wala maiki. Bilal ibn Rabah muadhinu Rasulillah, bal huwa awwalu muadhin li Rasulillah, muadhini wa kwanza wa mtume wetu Muhammad. Alipomwambia panda juu ya Al-Kaaba Bilal, leta adhana ewe Bilal, alipotoa tu Allahu akbar, Allahu akbar, Makka nzima katikisika, Makuraishi wakapata hofu, wakakusanyika. Walisema neno baya sana la kiubaguzi dhidi ya Bilal ibn Rabah, mwanaume mtu wa peponi, ambapo bwana mtume alipokwenda usiku wa Mi'raji kupelekwa kukagua moto ulivyo, pepo ilivyo, Anasikia peponi kuna mtu yuko mbele yao anatembea, lakini hawamuoni. Nani huyu? Ewe Jibril? Anasema huyu ni mtu yuko hai, kafa, yuko hai. Yuko wapi huyu mtu? Mbona tuko naye hatuko naye? Huyu ni kijana wako, mwanafunzi wako Bilalu ibn Rabah. Watamka neno iliwakera, ilimkera sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno gani wametamka ndugu zangu? Kitu gani walichosema ndugu zangu dhidi ya Bilal ibn Rabah? Walimtia doa, walimtia dosari, walimbagua, walimnyanyapaa. Nini walisema? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Madha qalat Quraish? Nini Quraish ilisema baada ya kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimteua Bilal kuwa muadhini wake wa kwanza? Wakasema ama lam yajid Muhammad man yuadhin lahu illa hadha alghurab alaswad. Hivi Muhammad amekosa mtu wa kumpigia adhana isipokuwa huyu kunguru mweusi? Wakimkusudia sahaba mtukufu Bilal ibn Rabah, ambapo akikusanywa wote kina Abu Jahal kina Abu Lahab hawafikii hata kucha zake kwa utukufu. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukia sana. Baadhi ya wanawachuoni wanaeleza aya katika Suratul Hujurat iliyoteremka iliyosema ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Suratul Hujurat ni sura ya kurekebisha tabia mbaya. Suratul Hujurat ni sura ya maadili mema. Anaitaka kuingia katika chuo cha kujifunza adabu na heshima na akhlaqi na maadili na namna ya kuweza kuishi na watu, aingie walau semina ya siku moja ndani ya Suratul Hujurat iliyoanza na ya ayyuhalladhina amanu. Ndani yake kuna ya ayyuhalladhina amanu kadhaa. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Umeona mtiririko huo? Hapo mwishoni aya ikachenji ghafla, ikaja ya ayuhan nasu, sio tena ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, bali enyi watu. Ya ayyuhalladhina amanu, al-Imam Ibn al-Qayyim ameitungia kitabu kizima kaita Nidaatu Rahman li ahli al-iman, wito mbalimbali wa Allah kwa watu wa imani, ambapo ndani ya Qur'ani imekuja mara 89 au 90. Lakini Allah anaposema ya ayyuhalladhina amanu, anatusemesha sisi Waislamu ambao ndio watu maalumu na ndio watu wake kuliko watu wote. Na anaposema ya ayuhan nas, Hapo anawakusudia watu wote. Tazama wito aliouleta kwa watu wote. Hebu tega sikio wewe Muislamu, tega sikio wewe Mtanzania usiojua kwamba pengine Uislamu hauna mchango wowote katika kuupiga vita ubaguzi. Ya ayuhannasu, enyi watu, inna khalaqnakum, hakika sisi tumekuumbeni nyie, min dhakarin wa untha, kutokana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Mwanaume ni baba yetu Adam na mwanamke ni mama yetu Hawa. Kisha akasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukakujalieni kuwa raia mbalimbali, wananchi mbalimbali, mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Lengo nini ya Rabbi? Kwa nini hukutuumba sote kuwa kabila moja, taifa moja, rangi moja, lugha moja? Anasema sikufanya hayo ili mujibague, nimefanya hayo litaarafu, ili mupate kujuana na kutambuana tu basi, hakuna kingine. Kisha akasema inna akramakum. Hakuna aya kama hii, hasa kipande hichi cha mwisho huwezi kupata kwenye kitabu chochote kile katika vitabu vilivyotungwa na watu. Inna akramakum inda Allahi, hakika yule aliye mbora kabisa mbele ya Allah, mbora wenu nambari moja mbele ya Allah ni nani? Mzungu kwa sababu mweupe, Mwarabu kwa sababu mweupe, Mwafrika kwa sababu mweusi, nchi fulani kwa sababu ina madini mengi, nchi fulani kwa sababu ina mafuta mengi. La, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika si vinginevyo aliye mbora kabisa katika nyinyi mbele ya Allah ni yule aliyekuwa mcha Mungu. Hebu angalia sera ya Uislamu, dini iliyopiga vita ubaguzi kupita maelezo, katika hadithi iliyo sahihi kabisa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum, hakika ya Allah siku zote hababaishwi na miili na sura na rangi. Allah hatazami sura zenu wala miili yenu wala lugha zenu wala rangi zenu wala hali zenu, kwamba una hali mbaya kimaisha au una hali nzuri kimaisha, bali anachotazama, walakin yanzuru ila qulubikum, Allah anatazama nyoyo zenu. Hii ndio dini tukufu ya Uislamu iliyopiga vita ubaguzi wa aina zote. Kupitia katika khutba hii, ninawaomba Waislamu kwa heshima na taadhima, acheni kabisa tabia hii ya ubaguzi na jiepusheni nayo, ukweli wa kujiepusha ubaguzi wa aina zote haifai kabisa, kwa sababu dini yetu imekataza vikali mno tabia ya hii ubaguzi. Kwa hivyo waasisi wa nchi yetu wamezungumzia masala hayo, ubaguzi wa kidini. Leo kama kuna dini inabaguliwa na kama kuna mwana wa dini anabaguliwa, basi anabaguliwa Muislamu na anabaguliwa kwa sababu ya Uislamu. Leo sisi tunaosafiri sana maeneo mbalimbali kidawa, tukipita baadhi ya pointi muhimu katika nchi yetu, ukivaa kanzu kama mimi, basi utasachiwa vibaya sana. Ukivaa kanzu unaambiwa mpaka ukivaa kiremba au kofia unaambiwa nyanyua. Mashine ulizoweka zina faida gani? Nashindwa kujua mimi kichwani nimevaa nini. Kuna siku nilikuwa natoka Dar es Salaam naelekea Kia Kilimanjaro. Mbele yangu kuna hawa wanaitwa singa singa kama sijakosea. Huwa wanapenda kufunga zile viremba vyao, kama wamebadilisha na gundi haitoki hiyo. Singa singa kapitishwa, mimi kiremba changu ni baba nivue, nikagoma na mimi nikasema hapana, siwezi kuvua kiremba, nimevalishwa na Mtume Muhammad. Nikamwambia mvue yule ndio nivue mimi. Na akaniambia ile ni imani. Nikamwambia wewe hujui kama hii ni imani? Kumbe unafanya makusudi eh? Kakatokea kiongozi mkuu wa pointi ile, nikamwambia acheni ubaguzi. Huu ndio ubaguzi ulioharamishwa na wakuu wa nchi hii na walioanzisha, walioasisi nchi hii.
Basi tukushike juu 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 juu, tukushike. Nikamwambia mshike yule kwanza. Ile ni ibada. Nikamwambia dini yangu ni tukufu zaidi na ni ibada kuliko dini yake. Vuta nikuvute, hatimaye nikamwambia wewe shehe nenda tu. Akatokea mmoja akasema hamumjui yule Sheikh Kishki yule. Nikaona oho, msije mkasema kwamba shehe mkorofi, lakini ndio ukweli ulivyo. Kwa hivyo ndugu zangu na Watanzania mnaosikia, mimi najua kuna wapenzi wa msikiti wetu huu na khutba zetu hizi katika ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, ambapo wanatega nje kwa masikio yao na kuvutiwa na khutba zetu na mahubiri yao. Nataka niwaambie kuwa hii dini sio ya ubaguzi, inakataa ubaguzi wa aina zote. Nimekusomeni aya ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama ambavyo sisi tunalaani tunavyobaguliwa, basi sisi pia tusifanye ubaguzi kwa watu. Tusimbague mtu kwa sababu ya dini yake, tusimbague mtu kwa sababu ya rangi yake, tusimbague mtu kwa sababu ya kabila yake au taifa wake. Uislamu ni dini iliyo clear sana. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu, hakuna kulazimishwa kuingia katika Uislamu. La ikraha fi din. Hii ndio dini iliyo sahihi. Wakitokea wachache wakauchafua Uislamu, tunawataka Watanzania na walimwengu wajue ya kuwa wale ni wachache, sio Uislamu ulivyoagiza. Sababu wachache hao wanapatikana kila sehemu. Upande wa Kristo wachache kama hawa wapo wakorofi, upande wa Yahudi wapo kama hawa, hawakosekani kila kona watu kama hawa. Kwa hiyo ndugu zangu ambao siku zote tunasikika tukiwaenzi sana waasisi wa nchi yetu akiwemo na Mwalimu Nyerere, tunapowaenzi basi tuenzi na sera zao na kauli zao. Ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kikabila. Tanzania kuna kabila zaidi ya 124 au zaidi ya 120. Inaweza ikawa ni nchi inayoongoza katika East Africa kuwa na kabila nyingi sana, lakini mpaka leo sisi hatuulizane wewe wa mkoa gani. Lakini sasa haya mambo yanaanza kutokea. Kipindi hicho kulikuwa hakuna mambo hayo. Leo mtu akikuuliza ndugu yangu wewe mkoa gani wewe? Kaskazini, kusini. Tuache, ndio mwanzo kuleta ubaguzi. Wanapotuambia waasisi wa nchi kwamba ubaguzi wa kikabila pia, hii ina maana kwamba usimuulize mwenzio kabila gani na usimnyanyapae kwa sababu ya kabila yake. Lakini pia ubaguzi wa kirangi. Kwa nini waasisi wa nchi wanasema kwamba na ubaguzi wa kirangi? Wanatambua ya kuwa Watanzania wote hawana rangi moja, kuna rangi tofauti na wote ni Watanzania. Kwa hivyo tusibaguane kwa sababu ya rangi. Na ndio maana nchi mpaka leo ipo katika usalama wa hali ya juu, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwa na utulivu na amani na usalama wa hali ya juu. Kwa sababu kusalimika kwa nchi ndio kusalimika kwa sisi sote, hakuna kingine hapo. Ndugu zangu, dhambi hii ya ubaguzi inaanza kuingia kidogo kidogo, na hata hatimaye tunakoelekea tusipoipiga vita kupitia katika misikiti kama hivi, itafika sehemu hata nyumba moja tutabaguana kama walivyobaguana wenzetu huko. Baba kabila fulani, mama tofauti na yeye. Mtoto aliyozaliwa anagawana, akifanana pua ya baba ni wa baba, akifanana pua ya mama ni wa mama. Mtoto sio uyoga, hapatikani hivi hivi, aoti mwenyewe kwenye majani, anazaliwa na watu wawili. Leo nani anaweza kusema mtoto ni wa mtu mmoja tu? Kani kawa Isa huyo mpaka anakuwa ni wa mtu mmoja? Tunaelekea huko na sisi. Kwa hiyo tuache tabia ya ubaguzi wa aina zote. Sasa hivi kuna ubaguzi wa kikanda. Sisi tunabaguana kwa sababu ya huu ni kanda fulani. Wazee wetu wangekuwa mpaka leo wangeongeza na hii ubaguzi wa aina nne: wa kidini, wa kikabila, wa kirangi na wa kikanda wangeongeza. Ikiongezeka na nyingine ya tano wangeongeza na ya tano. Zote haramu hizo wangesema. Ikhwata al-Islami wal iman, ahbaba Rasulillah, sasa nataka nichukue dakika 5. Saa yangu inanionyesha ni saa 7 dakika 5. Nataka nichukue dakika 5 mpaka dakika 10 biidhnillah niwe nimeshuka katika mimbar, kwa sababu baada ya swala tu ninatakiwa kwenda kufungisha ndoa maeneo ya Tabata, na nyinyi mnajua uchochoro, mnajua foleni ya nchi yetu, Lakini kwa sababu sisi ni watu wa Temeke, tunajua chochoro zetu za kupita mpaka tunafika Tabata biidhnillahi taala. Nataka nihitimishe khutba yangu niwaeleze baadhi ya machache katika yale mambo yaliyotufurahisha kwa Waislamu wenzetu katika nchi ya South Africa, ambapo wana power, wana nguvu, wamejiorganize, wako fiti kama fati, kama walivyojisemea vijana wa mitaani. Kwanza ndugu zetu wana taasisi inaitwa Taasisi ya Kitaifa ya Kukusanya Zaka. Taasisi moja tu ya kitaifa inayokusanya zaka. Mabongo yake yapo kila pahala. Ofisi zake tulizitembelea pale maeneo ya Fordsburg ndani ya Johannesburg. Kila eneo wana branch. Nenda kajitambulisha wewe ni Muislamu na ni katika miongoni mwa watu wa aina 8 ambao Qur'ani tukufu katika sura ya 9 At-Tauba aya ya 60 imeagiza watu wa aina 8 ndio wapewe zaka. Watakufuatilia wakigundua kwamba ni kweli Muislamu umo katika watu wa sampuli 8 ambao Qur'ani imeagiza wapewe zaka, utapewa zaka. Na chochote atakachokupa katika maajabu mengine, risiti ile ya misaada waliotoa wakipeleka serikalini, serikali inawaondolea kodi, inawaondolea ushuru. Hilo la kwanza. Miongoni mwa maajabu ndugu zangu, katika nchi ya ndugu zetu wa South Africa, wanajumuiya ambayo kazi yake inafuatilia vyakula vya halali na vya haramu. Ukienda South Africa, si kama hapa kwetu unaweza kaingia hoteli yoyote tu, huingii mpaka usome kule juu kuna nembo ya taasisi ya Kiislamu ya halali imeandika kwa Kiarabu al-halal, na wakaandika kwa Kiingereza halal. Maanake ingia Muislamu umekula, kama nembo hiyo hakuna, ondoka, usiingie. Wachache milioni 5 hawafiki katika nchi. Organization, watu wamemkusudia Mungu, watu wana ikhlas, watu wako serious, watu hawana kubabaisha. Sisi tunakaribia kuuza mpaka misikiti sasa hivi. Msikiti unaweza kupigwa hata ukapigwa mnada. Ndugu zangu, miongoni mwa maajabu ndugu zetu alihtimam bil masajid, wanajali sana misikiti. Misikiti yao yote takriban ina madaris, ina nyumba ya imamu, misikiti ina maofisi, tena baadhi ya misikiti mpaka ina maeneo ya biashara, mamall makubwa makubwa kabisa. Mambo ambayo pia imenishangaza, usafi wa hali ya juu wa misikiti yao. Sehemu ya kutawadhia ni huko, na kuingia msikitini, kabla kuingia kuna sehemu ya vitambaa. Chukua vitambaa, futa uso wako, mikono yako, ingia msikitini ukiwa mkavu. Ukishajifuta kitambaa kile unakichukua, kuna dustbin pale unakitupa pale. Watu wameendelea. Alishauri mtu mmoja katika watu tulioambatana msikitini kwetu, siku za baadaye tuweke vitambaa kama hivi, watu wasiingie msikitini na maji maji. Huko korowana korowana kuna haribu mazulia yetu, kila mwaka tunabadilisha zulia. Akatokea mwingine akasema, shehe, hivi vitambaa wa bongo watavipiga bao hapo hapo. Akishajifuta imeingia mfukoni, kashaondoka nayo. Kuna msikiti ulikwenda unaitwa Masjid Siratil Janna ndani ya Johannesburg. Namna ulivyo kwa nje unapendeza. Mwenyeji wetu mmoja wa Kihindi akasema twendeni wapeleke mkapaone. Kuingia akasema msikiti una habari nzito sana. Zulia mnaliona hili? Tukasema tunaliona. Zulia la kawaida. Lina maajabu gani? Akasema shehe, kipindi cha joto basi zulia inaleta baridi. Kipindi cha baridi zulia inaleta joto. Akasema mashaallah, kuna system wamepitisha huko ambayo huwafanya watu wao wawe katika hali ya utulivu, hali ya juu katika ibada zao. Miongoni mwa ajabu ndugu zangu, South Africa kuhifadhi Qur'ani kule ni faradh, ni lazima. Ambapo leo Qur'ani leo haina thamani yoyote mbele ya Waislamu wa sasa. Mpaka idadi ya waliohifadhi Qur'ani imekuwa kubwa mno katika nchi, na kila nyumba ya Muislamu hasa mwenye asili ya Kihindi lazima awepo walau hafidhul Qur'ani walau mmoja. Na wenyewe wanaamini tukiwa katika familia mtu mmoja amemeza msahafu wote ndio usalama wa wana wa familia, kwa sababu Bwana Mtume anasema hafidhul Qur'ani siku ya Kiyama ataambiwa aokoe watu 70 katika moto, katika jamaa zake na ndugu zake. Kwa hiyo anaandaliwa mtu mapema wa kuwaokoa. Sisi tunawaandaaje watoto wetu? Msiba mkubwa sana ndugu zangu. Miongoni mwa maajabu ndugu zangu, kule makanisa yanauzwa.
Yanabadilika inakuwa ni misikiti. Ni maajabu ambayo sijapata kuona. Na hivi karibuni sisi wenyewe tulijionea na kusikia mjukuu wa Mandela amesilimu na ameingia ndani ya Uislamu. Huu ndio Uislamu, mafuriko yake ni makubwa sana, hakuna mwenye uwezo wa kuyazuia. Nihitimishe khutba yangu kwa ziara fupi tuliyofanya ndani ya jiji la Durban. Wama adraka ma Durban, wa idha dhukira Durban faqad dhukira Ahmad Deedat rahimahullahu ta'ala. Durban ikitajwa basi ujue ametajwa Ahmad Deedat, moja katika madai walinganiaji wa Kiislamu wakubwa waliofanya kazi kubwa katika dunia hii. Bahati mbaya tu kwamba dai mlinganiaji akiwa upande wa Waislamu na Uislamu basi hana thamani. Wenzetu akiwepo mhubiri kidogo tu anafahamika nchi mbili tatu, basi anaitwa wa kimataifa na anapewa heshima kubwa sana. Kwa hiyo tuache wenzetu wawaheshimu viongozi wetu. Sisi tunataka kuwaheshimu. Sisi wenzetu mpaka rais wa nchi anabusu mkono wa kiongozi wake. Sisi sasa hivi sisi ndo tunabusu rais wa nchi. Yaani shehe baada ya kubusiwa wewe ndio unabusu. Lakini wenzetu wanabusiwa wao. Wamelelewa wakaambiwa kwamba hii ndo heshima na kiongozi wa dini lazima umheshimu. Imani yako, una haki ya kufanya chochote kwa kiongozi wako. Hapo tulipata masikitiko kidogo, nyumba nambari 49 baada ya kukuta pamewekwa bango la kuuzwa kwa nyumba. Tulisikitika na tukaulizia sababu, tukaambiwa hakuna mwangalizi. Tukaacha message kwa mtoto wake Yusuf Deedat kwamba ambiwe kama hana shida, hana dhiki ya kimaisha na kipesa, nyumba iache aifanye walau kuwa maktaba, kwa sababu watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, Warabuni, Ulaya, Afrika, wakifika Durban lazima zungukie nyumba ya Sheikh Ahmad Deedat. Waiache kuwa kama ni maktaba au wakfu kwa mzee wao. Sijui kama message yetu ilifika au haikufika. Lakini pia tumejaliwa kuzuru senta yake, na senta kubwa sana katikati ya mji, ambapo ndani yake kuna maktaba yake na baadhi ya kazi zake kama vile DVD, CD na vitabu alivyotunga katika kulingania na kusukuma gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele. Mwisho kabisa ndugu zangu, nahitimisha khutba yangu, ziara yetu iliyopelekea macho yetu kutoa machozi na nyoyo zetu kuhuzunika pindi tulipokwenda katika makaburi ambapo ndipo alipozikwa mwanawachuoni na dai wa Kiislamu Ahmad ibn Hussein Deedat, ambapo kaburi lake na mkewe wamezikwa jirani jirani, yani wameshikana kabisa, kwamba baada ya kufariki yeye, baada ya miezi 6 au mwaka, mkewe naye akawa amefariki. Shekhe habari zake zilikuwa ni nzito, aliumwa kiasi ambacho akawa hana kauli, hatoi chochote, lakini akija mgeni anaongea naye kwa ishara, anamtazama mtoto wake. Wewe unamwambia nini? Kupitia macho ya mtoto wake anajua alichoambiwa, anamshika mtoto wake mikono, anafanya sio kitu gani, anamgusagusa, yani kashamwandaa mtoto. Mtoto naye anajibu, baba anasema ameshukuru sana kwa tembelea kadha wa kadha wa kadha. Ameteseka zaidi ya miaka 8 mpaka 9, akawa yuko kitandani anaugua, lakini naamini kwamba ile ilikuwa ni kafara kwake. Mwenyezi Mungu alikuwa anakusudia kumfutia madhambi ili siku anakutana na Mola wake akutana naye akiwa msafi kuliko hata maji ya mvua. Tulizuru kaburi lake ndugu zangu, na ni sunna kuzuru makaburi, sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Na tunapozuru kaburi tunafanya mambo makuu mawili: zuruha tudhakirukumul akhirah, tunazuru ili itukumbushe akhira, lakini jambo la pili kuwaombea wale waliofariki na sio kuwaomba. Mpaka hapa ndugu zangu, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe Ramadhani. Na hii ni Ijumaa yetu ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Allah asiijalie ikawa ya mwisho kabisa katika maisha yetu, bali Allah atupe umri mrefu wenye kheri na baraka na nguvu na siha njema na afya, tuweze kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, waj'alna fihi min almaqbulin wala taj'alna fihi min almardudin wala min almaghdubi alayhim wala min ad-dallin. Allahumma tawwil a'marana wa barik lana fiha, jammilna bil afiyati was salama, wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama, wa'idhna min mujibati an-nadama, irfa'na da'iman wa abadan wala tad'na, akrimna wala tuhinna, a'tina wala tahrimna, zidna wala tanqusna, athirna wala tu'thir علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.